Ndugu Mgala, karibu sana katika ofisi ya bodaboda.
Mimi Levas Mgala niliyekuwa mwenyekiti, ni kweli harakati za uchaguzi huwa zinakuwa na mambo yake. Kama mimi nilisema mabaya, zilikuwa ni harakati za kikampeni, lakini pia kama mwenzangu hapa alizungumza mambo ambayo ni tofauti, lakini mwisho wa siku hayo mambo hayawezi kujirudia. Mwisho wa siku ambaye ni kiongozi atabaki kuwa kiongozi, basi atakuja awamu zinakuja awamu tofauti tofauti. Kwa hiyo hata bodaboda wa maeneo mengine, wilaya zingine na mikoa mingine waweze kuiga utaratibu kama wa kwetu sisi wilaya ya Momba, kwa sababu sisi uongozi tunapokezana, na yule kiongozi aliyetoka madarakani anampa ushirikiano kiongozi ambaye anakuwa madarakani kwa muda huo. Nikuthibitishie juu ya hili kwamba sisi tupo vizuri na tutafanya kazi kwa maslahi ya bodaboda. Kwa hiyo kwa hili ondoa shaka.
Kuanzia hivi sasa tunavyozungumza na mwenyekiti wangu mstaafu, kilichobaki ni hapa kazi tu na kutekeleza vitendo. Na awaye yote, mtu yeyote atakayejaribu kuleta kinyume, nataka nimhakikishie leo kwamba chama cha bodaboda wilaya Momba hakina vyama viwili, hakina CCM, Chadema wala kingine.
Sawa sawa.
Chama cha bodaboda ni chama kimoja ambacho kinahakikisha kwamba kinasimamia haki za dereva bodaboda yeyote yule, awaye kiongozi au dereva wa kawaida. Hivyo kupitia kiongozi wangu wa zamani ambaye mimi nimemrithi kiti chake mstaafu, na huyu kuanzia leo ndo mshauri, ataendelea kuwa mshauri kama alivyosimamia wakati ni mwenyekiti wa wilaya. Nimhakikishie kwamba tofauti hazitakuwepo, lakini nitoe onyo kali, onyo kali, narudia, onyo kali kwa dereva bodaboda yeyote atakayechukua nafasi ya kutaka kutenganisha chama akamsema Mheshimiwa Mgala vibaya kwangu, au nikasemwa mimi kiongozi wao Mr. Paulo aka Magufuli mwenyekiti wa bodaboda kwa Mgala akanisema vibaya, hatua kali za kisheria zitachukua, ikiwemo kupitia katiba hii hapa. Hii ndio mwongozo, niseme talala naye mbele kweli kweli.
Sisi kama ofisi tumejifunza, na ndio maana umemwona ni mtu ambaye anahitaji kujenga, sio kubomoa, kwa sababu angekuwa ni mtu wa kubomoa asingekuja kuzungumza, lakini pia kukabidhi katiba ambao huu ndio mwongozo. Mimi nikupongeze sana na imani kwamba kwa tukio la leo,
Asante.
Sawa.
ndugu Mgala na mheshimiwa mwenyekiti, kwamba jambo hili ni jambo nyeti na ni maalum sana, na mimi naamini kwamba tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria.
Na
Serikali inatambua hili kwamba kuna wasafirishaji wa kila kona kuingia, na naamini Mgala umepitia katika mengi, na sisi tunatumai kuwa tunataka kujifunza kwako kwamba bwana, siku moja naambia tulifanya hivi kubaini uhalifu, lakini kudhibiti.
Sawa. Wala hamna shida. Ndio.
Lakini ninapokuwa naona kuna mionekano ambayo sio sahihi ya kuweza kutenganisha, binafsi mimi huwa naumia sana. Kwa mimi naamini, na hata kama sisi tunataka kukupaisha juu kupitia ofisi hii, kushirikiana na wanachama bodaboda wilaya, leo unaweza ukapata kuwa mwenyekiti wa taifa kwa sababu umeusikiliza ofisi na umeshauriwa na ofisi vizuri, lakini hata wanachama watakao kupaisha ni wanachama wa wilaya ya Momba. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Asante sana kwa hili wala
okay, mimi nikushukuru. Mimi kama mwenyekiti wa bodaboda naendelea kuzungumza wazi kwako katibu kwamba nadhani kwa ujio huu kamshauri na mwenyekiti mstaafu kwamba ofisi kuu ndio inaweza kukupaisha. Ni kweli kabisa. Ukiona mahali ulipozaliwa ndipo panaweza kukupaisha wewe ukawa mkubwa. Hivyo basi nikuhakikishie kwa mwenendo huu ni kipimo sahihi kuona mwenzetu anafaa. Lakini si leo, tunavyozidi kwenda mbele tutaona ushirikiano wako wa ofisi, na tukiona ushirikiano wako wa ofisi, mimi sikufichi, tutasonga mbele. Na sisi tunaamini kumtoa mtu wa ngazi za juu kutoka Tunduma. Hivyo nikuhakikishie lazima utasonga mbele, lakini ni kupitia ofisi kuu ya bodaboda. Sisi tumekaa hapa ni kwa ajili ya kusaidiana na jeshi la polisi kubaini wabaya wetu, kubaini ambao hawataki kuwa pamoja na sisi, wao wanataka kazi gani. Lakini kwa kuvunja kundi hili la mimi na Mgala, mimi na Levas Mgala, tutabaini wahuni wengi sana kwenye bodaboda.
na wahalifu wengi.
Nawashukuruni sana kama mwenyekiti wa bodaboda wilaya Momba.
Nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante sana katiba.
Asante sana.
Basi tunaikabidhi rasmi.
Asante. Nadhani na mimi sasa ni muda wa kuitisha vijana wangu ama viongozi wa vijiwe kuwaambia sasa kwamba katiba Mheshimiwa Revas Mgala mwenyekiti mstaafu amekabidhi, ndo hii hapa.
Ndiyo,
Hili ni tukio jema sana.
asante.
Asante sana.